Miaka 80, miaka 83, 84, 85. Huu ndio ulikuwa msikiti wetu. Pembezoni hapa alikuwa na mzee mmoja anafanya kazi relu, alikuwa anaitwa mzee Kunga, ni marehemu. Imamu nafikiri unamkumbuka. Marehemu mzee Kunga alikuwa hapa. Yule alikuwa inchaji wangu mimi railway. Tunafanya mkutano hapa shule ya Uhuru hapa. Pawabukuku, kama mnamfahamu Pawabukuku. Alikuwa anainua vyuma. Siku moja nimempiga vitu hapa, akaja akaniinua hivi, akawa ananizungusha na mkono mmoja juu. Mnajua kilichomtokea Pawabukuku? Mnamjua? Alikuja mtu mmoja kutoka Marekani anaitwa Bonke. Akafanya mkutano Jangwani. Pawabukuku kwa kuwa alikuwa anampinga mtume, akaenda Jangwani. Alivyofika kule akachukua msaafu. Pawabukuku akaukojolea ule msaafu. Haikupita wiki, wiki haikupita, nimekutana naye hapa shule ya Uhuru, ananiambia Ustazi Mazinge, naumwa. Mi taarifa sina. Nikamwambia unaumwa nini rafiki yangu? Akasema naumwa. Hakumaliza wiki Mwenyezi Mungu akamwita. Mwaka 83 hiyo. Baada ya miaka 10 ndio mimi nikaja nikachukuliwa Temeke. Wakati ule bado kabisa, sasa hivi si mzee, bado kabisa. Wakati huo miadhara ndio imepamba, Polycarp Pengo ndio anatamba nchi hii. Niko mimi, sikiliza, nataka nimalize. Alafu fikiria wewe na mimi. Niko mimi, marehemu Riko, marehemu Yahaya, marehemu Mbwana, marehemu Imani Petro, marehemu Mkagile, marehemu Samaki Mkubwa, marehemu Ubari Bashiri, mpiga kinanda marehemu Mbwana Muhammad marehemu. Alafu kijana mmoja alikuwa Temeke, alikuwa mwenyekiti wa Almalidi marehemu. Au nikutajia wote marehemu. Wengine baba yake Sharifu Matongo marehemu, mama yake marehemu, kaka yake marehemu, mdogo wake marehemu. Tunafanya mkutano kule, mimi nikaja nikachukuliwa, nikapitishwa kwenye njia hii T mpaka Central. Wakati ule RCO alikuwa anaitwa Elias Mahenge. Elias Mahenge. Nikafunguliwa kesi, nimevunja mabucha ya nyama ya nguruwe. Ile kesi tumekwenda nayo mpaka kuja kufungwa, nilichukua miaka 2. Nikafungwa miaka 8. Wewe hii kazi ya Allah nyie ngumu nyie Waislamu. Wewe wenye mawazo unataka kuondoka sasa hivi, sikiliza wewe. Miaka 8. Aya nakupa mpya hiyo una. Aliyekuja kunikamata amekufa. Aliyeniescort kunipeleka huku kafa. Elias Mahenge aliyekuja kunikamata kafa. Aliyesimamia hakimu yangu anaitwa Project Rugazia kafa. Wote Mwenyezi Mungu akawapeleka akhera. Nikachukua mimi miaka yangu 8, alhamdulillah. Miaka aliyefungwa Nabii Yusuf. Miaka 4 nimeiba mzani wa nyama ya nguruwe. Miaka 4 nimevunja bucha. Hivi nyewe Waislamu nyewe, mi wa kuiba mzani wa nyama ya nguruwe kweli? Nikaenda jela. Nimefika jela Ukonga hapa Ukonga. Wakati huo Kariakoo hii bado kabisa hamna pilika pilika, wote vijana. Nikaenda Ukonga pale, nikakaa siku ya kwanza. Siku ya pili nilikuwa kwenye selo ya vijana, wakanihamisha wakaniweka selo ya majambazi. Naingia mle ndani, wallahi nyie Allah anatisha. Nikaambia nyinyi wote hamjafanya ujambazi ila mmeonewa tu. Wakasema kweli shehe, ulijuaje? Ulijuaje hiyo? Naanza kujihami, na waonea huruma wao. Naingia mle ndani, Nyapala akanambia, nyie wavuta bange wote kuanzia sasa ni marufuku kuvuta bange. Shehe kaingia hapa. Nikaingia mimi nikachukua maji nikatawadha, nikamshukuru Allah, nikaswali raka mbili, nikawekewa kilago changu pembeni huko. Wakaambiwa humu ni marufuku kuvuta chochote, humu ni haramu. Shehe akianza kuswali wote mnanyamaza. Kapiga raka zangu mbili pale, nikamshukuru Allah. Natoka pale na waita wote, naanza kupiga darasa. Dakika 10 nyingi nishasilimisha watu 10. Taarifa zikaenda kwa bwana jela. Nakumbuka yule bwana jela alikuwa anaitwa sijui Mustafa, mtu wa Kigoma, Muha. Alivyopelekewa taarifa saa 8 usiku, usiku ule ule nikahamishwa, nikapigwa kitambaa cheusi, kitambaa cheusi. Nako kwenda sikujui. Sikiliza vizuri wewe unataka kuondoka wewe. Wewe sikiliza vizuri. Nikapigwa kitambaa. Niko mimi, Amimboza na vijana wengine tuliofungwa nao 12. Tukifika mimi naona gari inakata, wengine wamehamishwa, gari inakata. Sasa mimi sijajua tunaenda wapi. Nakuja kuibuka niko Maweni Tanga. Nyie Wadigo mmo mnawasambaa Maweni. Naingia pale nafunguliwa kitambaa, namkuta bwana jela Muislamu anaitwa Hamadi. Akanambia wewe si Ustadh Mazinge? Nikamwambia naam. Nilipata taarifa utaletwa hapa. Nikasema naam, nimekuja. Nimebeba nguo zangu hapo, nimevishwa bukta. Nishanyoa, nilikuwa nafuga ndevu, nimenyoa. Wameninyoa. Yaani ile nimehukumiwa tu kufika kule kipara. Hapa namba yangu inasoma miaka 8. Kasema alhamdulillah, nashukuru nimefika hapa kwa ajili ya Allah. Nikakumbuka aya Allah anasema intansurullaha yansurukum. Akaambia sasa wewe umekuja hapa shehe, umeona ule mti? Nikasema nimeuona. Utakaa pale mpaka miaka yako 8 ishe. Fanya kazi ya kutangaza dini. Nikasema hewala. Nimekaa dakika 15. Akanifuata mbunge, kama mnakumbuka. Kuna mbunge alifungwa Songea mwaka 1988. Mbunge anaitwa Abdurabi. Alifungwa, alikamatwa na meno ya tembo. Walikamatwa wawili, yeye na padri. Padri kaachiwa, yeye kalamba miaka 15. Nikaenda nikamkuta Maweni. Akaambia Ustadh Mazinge umekuja hapa, mimi ndio nyapara wa gereza lote. Kwa hiyo piga dawa mpaka siku utakayotoka. Akanambia tuone namba yako. Akaangalia hapa, namba ndogo, unatoka kesho. Yaani miaka 8 anaambia natoka kesho. Nikaona sawa, twende. Twende letu. Piga dawa, piga dawa, piga dawa, piga dawa, piga dawa, piga dawa, piga dawa. Watu wakasilimu wengi sana. Wadigo na Wasambaa wakapata taarifa, Ustadh Mazinge jamani yuko Maweni hapa. Ikawa kila Jumapili wananiletea vistas, chakula. Angalia mapenzi yenu nyewe Waislamu nyewe. Wallahi Muislamu atakayekosa pepo siku ya kiyama kataka mwenyewe, haki ya Mungu. Jumapili pametoka, naitwa na bwana jela, Habibu Othman Mazinge na wenzie. Tulikwenda wane kule, wenye chupa za chai 6, wenye mandazi, vikombe vya chai, sijui chapati, sijui nini. Sasa mimi niko peke yangu, naletea chapati 20 za nini? Watu wana mahaba. Nikasema ngoja ngoja nifanye kazi. Na mimi nikawa nagawa jela chapati, mandazi, nini, wafungwa wote bila kuchagua. Basi gerezani mimi ndio nikawa hakuna mfungwa asubuhi mpaka aje kuniona, ustazi, habari yako? Bwana Yesu asifiwe. Naambia amin. Upo? Alhamdulillah. Nimeshakuwa mwenyeji. Waislamu wa Tanga wakawa naomba dua, ya Rabbi mjalie Ustazi Mazinge atoke jela, ameingiza watu wengi kwenye dini ya Allah. Ya Rabbi mnusuru Ustazi Mazinge. Wafungwa na wao wakaipata jela. Ambia ya Rabbi mnusuru Ustazi Mazinge, usimtoe jela, abaki umuhumu. Jela hiyo. We acha wewe.
Wallahi siku nimeachiwa. Siku nimeachiwa. Amekuja kuniachia Mwinyi kwa msamaha. Akanambia mtoeni huyo shekhe. Nilifanya kazi kubwa sana ya kutangaza dini ya Allah. Kasema alhamdulillah, nashukuru nimefika hapa kwa ajili ya Allah. Nikakumbuka aya Allah anasema intansurullaha yansurukum. Akaambia sasa wewe umekuja hapa shehe, umeona ule mti? Nikasema nimeuona. Utakaa pale mpaka miaka yako 8 ishe. Fanya kazi ya kutangaza dini. Nikasema hewala. Nimekaa dakika 15. Akanifuata mbunge, kama mnakumbuka. Kuna mbunge alifungwa Songea mwaka 1988. Mbunge anaitwa Abdurabi. Alifungwa, alikamatwa na meno ya tembo. Walikamatwa wawili, yeye na padri. Padri kaachiwa, yeye kalamba miaka 15. Nikaenda nikamkuta Maweni. Akaambia Ustadh Mazinge umekuja hapa, mimi ndio nyapara wa gereza lote. Kwa hiyo piga dawa mpaka siku utakayotoka. Akanambia tuone namba yako. Akaangalia hapa, namba ndogo, unatoka kesho. Yaani miaka 8 anaambia natoka kesho. Nikaona sawa, twende. Twende letu. Piga dawa, piga dawa, piga dawa, piga dawa, piga dawa, piga dawa, piga dawa. Watu wakasilimu wengi sana. Wadigo na Wasambaa wakapata taarifa, Ustaz Mazinge jamani yuko Maweni hapa. Ikawa kila Jumapili wananiletea visitors chakula. Angalia mapenzi yenu nyewe Waislamu nyewe. Wallahi Muislamu atakayekosa pepo siku ya kiyama kataka mwenyewe, haki ya Mungu. Jumapili pametoka, naitwa na bwana jela Habibu Othman Mazinge na wenzie. Tulikwenda wane kule, wenye chupa za chai 6, wenye mandazi, vikombe vya chai, sijui chapati, sijui nini. Sasa mimi niko peke yangu, naletea chapati 20. Za nini? Watu wana mahaba. Nikasema ngoja. Ngoja nifanye kazi. Na mimi nikawa nagawa jela chapati, mandazi, nini, wafungwa wote bila kuchagua. Basi gerezani mimi ndio nikawa hakuna mfungwa asubuhi mpaka aje kuniona. Ustazi, habari yako? Bwana Yesu asifiwe. Naambia amin. Upo? Alhamdulillah. Nimeshakuwa mwenyeji. Waislamu wa Tanga wakawa naomba dua, ya Rabbi mjalie Ustazi Mazinge atoke jela, ameingiza watu wengi kwenye dini ya Allah. Ya Rabbi mnusuru Ustazi Mazinge. Wafungwa na wao wakaipata jela. Ambia ya Rabbi mnusuru Ustazi Mazinge, usimtoe jela, abaki umuhumu. Jela hiyo. We acha wewe. Wallahi siku nimeachiwa. Siku nimeachiwa. Amekuja kuniachia Mwinyi kwa msamaha. Akanambia mtoeni huyo shekhe. Nilifanya kazi kubwa sana ya kutangaza dini ya Allah.